Kundi la tatu la wanafunzi wanaotarajia kuondoka nchini hivi karibuni kuelekea masomoni katika vyuo vikuu mbalimbali vya nchi za India na Ukraine wameelezea hisia zao baada ya kukamilisha nyaraka na vibali muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya safari yao kuelekea masomoni hapo baadaye mwezi huu. Miongoni mwa vibali na nyaraka hizo ni pamoja na NOC kutoka Tume ya Vyuo Vikuu nchini, passport, visa, police clearance certificate na tiketi ya ndege ambazo wanafunzi hao wamekabidhiwa baada ya kikao kilichofanyika makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, kikao kilichohudhuriwa na wazazi na wanafunzi hao.
Naenda University ya VN Karazin National University, naenda kusomea Bachelor of Medicine and Surgery. Nimefurahi sana kwa sababu the first time ilikuwa ni ngumu sana kuwaelewesha wazazi kwamba kwa sababu ya corona, mambo ya kwenda nje, lakini through Global kwa elimu yao na ushauri wao imewapa pia imani wazazi wetu kuamini kwamba it's good kwenda huko na kusoma huko. Ya my expectation kwamba nitakuwa ambassador mzuri huko napoenda na kusoma vizuri na kuwa ya good student. Tumefundishwa katika kikao cha leo kwamba mambo ya ulevi, kwenda club, kukosa lessons ni vitu ambavyo sio vizuri na pia vitatusababisha matatizo mbeleni. Kwa hiyo mimi nawaasa wanafunzi zangu tuwe discipline, let's maintain our discipline, tusome kwa sababu this is our future. Kwa hiyo tukidestroy then we destroy ourselves.
Nategemea hivi karibuni, panapo majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, naelekea zangu India katika chuo cha Maharishi Markandeshwar ambacho kipo Mullana Ambala ndani ya Haryana, India, na natarajia kwenda kusomea kozi ya Clinical Medical Assistance, ambayo kozi hii matarajio yangu kwangu kwamba niende India kupata elimu, manufaa, taaluma, nitakaporudi kwetu Zanzibar ama Tanzania kiujumla niweze kusaidia Watanzania wenzangu na Zanzibar wenzangu kama kawaida, ili kuenda kupeleka maendeleo mbele. Nawahimiza wanafunzi wenzangu au wahitimu wenzangu popote pale ambapo walipo waweze kutafuta elimu popote pale ambapo wataweza, kwa sababu taasisi za kutafuta elimu ziko sehemu nyingi na nchi ziko sehemu nyingi. Hata hapa Global Education Link wanaweza kukusaidia, unaweza ukaja ukapata udahili, ukapata ufafanuzi, ukapata maelekezo ya nchi ambayo unaotaka kwenda kusomea, nchi unaotaka wewe, na kutokana na kozi wanaweza kukushauri vile vile ukapata elimu ambapo ukarudi hapa alafu ukasaidia na Watanzania wengine.
Nawaahidi wazazi kwamba tutafanya vizuri katika masomo yetu, tutajitahidi kuwa vizuri, kufanya vizuri zaidi.
Katika kikao hicho kilichoongozwa na mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Abdulmalik Molel, aliwahasa wanafunzi kuzingatia masomo na kuwa na tabia njema wakati wote wawapo masomoni.
Hii safari ni safari inayoweza kuleta result moja kati ya mawili, aidha mafanikio ama kuharibikiwa. Hakuna kipindi mtoto anahusiwa sana kama hiki kipindi. Yaani hata kama hujazoea kumuhusia mtoto, sasa hivi ukikaa naye tu utasikia jichunge, wenzako wanaharibikiwa huko. Hakwambii wewe, ila anakwambia wenzako kule, usije kututia aibu. Wengine wakiwa na watoto wa kike, sio ndo uende huko alafu tuletee mzungu hapa. Mwingine utasikia, unaona vijana wanaenda huko wanarudi wametoboa masikio, hatutaki. Yaani huambiwi wewe, lakini wazazi huwa wanatumia mbinu mbalimbali kutaka tu kukufikishia ujumbe.
Baadhi ya wazazi nao wameelezea namna walivyoguswa na huduma za Global Education Link.
Yani nawakaribisha wazazi wengi, yani kwa wale wa Arusha, yani muende katika ofisi za Global pale Arusha yani wako ni wakarimu, wanakuelewesha hata kama hutafikia kwa muda huo, wanakupa moyo na unaweza. Especially siku ya leo nilikuwa na wasiwasi na doubt, maana mtoto bado ni mdogo, she's just 18 ana turn 19. Kwa hiyo unakuwa bado kama mzazi unapata hofu kwamba anaenda nchi ya mbali, hana nini, hana mtu wa kumsimamia. Lakini kwa nilivyoingia kwenye kikao na nilivyosikia, nimeona kabisa mtoto wangu yuko kwenye mikono salama. Yani niko na amani kabisa, niko na amani. Kila nilichokuwa nafikiria, nawaza, naogopa, lakini nimeelezewa, nimeelewa. Kwa hiyo kiukweli niko na amani.
Hili ni kundi la tatu la wanafunzi wanaokwenda kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi, kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD kwa kozi za afya, uhandisi, biashara na sanaa. Udahili wa kujiunga na vyuo vikuu nje ya nchi bado unaendelea.